Gombane. Kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo akili yangu na mimi inavyozidi kuchanganyikiwa. Jua hili, ujue jua linaumiza. Usione poa, simama, tembea, kaza mguu, sikiliza vitu vingine. Changamoto katika maisha zinakomaza tu, yani ukomavu. Kwanza wewe jembe. Unaumia. Sikiliza ndugu yangu, mimi na wewe hatutaki kugombana. Twende, twende, twende. Najifariji tu hapa. Basi kofi limeingia ili mjomba. Twende basi, twende. Inuka nani ndugu.
Kofi hilo dogo nitakutia ngumi sasa hivi. Sasa hivi mnako wewe.
Nalijua. Kwa utata ulionao baba, mimi nalijua.
Ah, nyamaza basi.
Ah, poa, twende. Mdomo koma tena ukafie Dodoma. Inuka tena.
Tangulia.
Ah, poa, naenda sasa hivi. Oa baba. Tayari bana, kama huduma tayari umeshafanya basi tufanye tuondoke.
Oh babu, mimi njaa inaniuma sasa hivi.
Ha? Njaa inakuuma. Jamani. Umeomba lift unataka kupiga naoni tena. Watu wa watu maskini ya Mungu wametufadhili tu, wamekupa choo iko hapa eh? Tayari umeshamaliza kutengeneza mambo yako, basi tuondoke. Unataka tena wakujazilize ulivyovitoa, wewe una wazimu.
Sasa tulomuomba choo anaweza akaja kutupa chakula. Wewe unadhani nilichokitoa humu tumbo sasa hivi ishakuwa jepesi. Wewe unadhani mwili unakuja hivi hivi mwanetu?
Sasa jamani, msosi wewe. Wewe jamani ndugu yangu, kwani wewe una matatizo gani? Hivi ngoja labda mimi nikuulize kitu. Mimi na wewe nani anatakiwa kulalamika njaa? Eh? Kwa sababu mimi nimeamka tangu alfajiri, mimi kurupu kurupu mpaka shamba. Sijakaa vizuri, sijui majira gani hayo unakuja na kurupusha. Tangu tulivyokurupusha mpaka sasa hivi tunazunguka, sijakulilia njaa hata kidogo. Wewe umeamka na chizi wako, mmezungumza, mmepanga mikakati yenu, mmepika, mmekula, sijui mmefanya nini. Umemtorosha, unakuja wananipigia mimi makelele sasa hivi. Wewe vipi?
Mimi nimemtorosha.
Sasa nani analijua hilo kitoa wewe mwenyewe? Kuja nini?
Wewe akamtorosha nani? Kwa hiyo mimi napenda kuhangaika kama hivi.
Wewe vipi?
Wewe mpaka sasa hivi mimi sijala unaniambia nimemtorosha, kwa hiyo mimi napenda.
Wewe ujue wewe nanili ngumi zako kumbe na silent, wewe silent killer, si ndio? Nini unatoa maumivu ya kimya kimya wewe, si ndio? Unaona ameniumiza? Wewe unakuona na kwa sabia tu makofi yako yanauma ujue.
Sasa hivi sasa nitakupiga maolomide baada ya makofi sasa. Unajua maolomide anavyopigwa?
Ah! Hasa hizi mambo ya Kongo hayo.
Utajua kama bolingo au kwa ito. Muda si mrefu. Endelea kunipigia kelele. Mimi nakwambia jambo la maana, swala mambo ya kula, wewe unaniambia habari ya chizi chizi. Chizi huko unajuaje kama naye kashakula je?
Jamani. Sasa bolingo hizo zimekuja wapi jamani? Mambo ya kofi leo, kofi sasa wakazi gani hapa? Wewe usinizengue bwana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi hapa tutazinguana kweli kweli.
Unaweza.
Eh?
Unaweza.
Kufanyaje?
Poa babu.
Amina. Mimi hatunaenda.
Ah, twende. Twende.
Ah, ndugu yangu. Mimi na wewe. Ah, tuna flash haina no.
Twende. Ah.
Ah. Asa mimi mwenyewe. Ah. Ah. Mtu mzima akilia kuna jambo jamani, mtu mzima akilia kuna jambo. Ah. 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 Ah.
Umeniumiza ujue. Ujue umeniumiza ujue. Yaani mimi hata sijategemea kia Mungu. Sijategemea hata kidogo. Sasa mimi kwa kosa gani nilokufanyia jamani? Na kawaida jinsi ilivyo, mtu ukiona damu maumivu ndo yanakuzidi. Wewe unajua damu yangu ina gharama kiasi gani? Hata mambo ajabu ajabu hapa. Mimi kwa kosa gani nilokufanyia? Kwa hiyo mimi kosa langu mimi kukuchunga wewe na kukulinda au kwa pesa gani unaonipa mimi? Wewe mimi sio poa ujue, kama unavyochukulia wewe ujue. Mwenyewe nimeona kama ndo nishamaliza pale haki ya Mungu, kumbe mimi haki ya Mungu da. Ndo maana kumbe umelogwa. Kwa sababu wewe hujatulia hata kitu nilichokigundua, kumbe wewe muuaji. Kwa hiyo umesikia utamu gani kuning'ata? Jamani mimi naumia jamani mimi. Kwa kosa gani? Kwa kosa gani? Mungu basi nihurumiege. Matukio mengine ninayokutana nayo haki ya Mungu hata sistahili mtoto wa watu. Hela zitatuua sisi jamani. Mtu nampambania na kupambania kama ndugu yangu wa damu, wakati mtu baki bado tu unaning'ata na nisababishia matatizo. Na nyinyi ndio kumbe nyinyi mlikuwa na kikao cha siri na ule kibonge asubuhi. Wapo mmepanga hili, alafu mimi hapa nafika njiani najifanyia hoka shi. Mimi naumia jamani, naumia mimi, naumia jamani. Kwa hela gani ninayoipata mpaka nikuchunge hivyo? Na uende nenda ukafe huko mbwa wewe. We vipi? Kwa hiyo mimi umeniona fala hapa, mimi nakufuata mwenyewe na kuchunga kwa sababu zako mwenyewe, unaleta mambo ya kijinga. Lakini jamani naumia mimi. Wewe unajua thamani ya damu yangu. Unajua hapa damu nimepoteza kiasi gani? Ona sasa mimi hapa jamani sana kuaje? Usanitia ukilema. Umenitia bonge la meno kabisa ya hapa ya meno jamani. Naumia mimi jamani, naumia. Oh, ujue mimi nimeumia ukweli, ujue usichukulie poa, ujue. Usifanye masiara, ujue mimi nimeumia kweli. Mwenyewe pale nikajua kama ndo nishamaliza maskini ya Mungu. Kumbe ndo kwanza picha linaanza kia Mungu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, na mimi sipiti njia hiyo. Nipite njia hiyo afu umejipanza sehemu huko nirukie tena. Vile tu nilikuwa mzima umeshanitoa kasoro hapo. Umenitia ukilema. Nikija hivi sasa hivi tayari sina hali wala cha nini, nafanyaje? Acha mambo yako ya kijinga, alafu mimi nakwambia ukweli kabisa. Kwa staili hiyo hutakaa na mtu yoyote. Huu mpango mkakati kabisa ulikuwepo tangu asubuhi. Sasa hapo jamani, mimi hapa jamani, jamani. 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 Mimi vitu kama hivi ndo nilivikimbia, ndio maana nikampa yule kibonge akae naye. Kwa sababu mimi mpaka nije kujipiga na jembe hapa mkononi sio kweli, labda uchawi. Meno yako yenyewe anaugua uchizi huo. Unataka na sasa hapa nashukuru Mungu tupo hapa, tungekuwa Marekani juu wapi huko mbele, sasa hivi na mie zombi. Jamani uchungu unauma, uchungu jamani, uchungu unauma, maumivu yanauma nyinyi. Meno kabisa hapa, meno kabisa. Yaani pale mwenyewe nimejikuta kama golikipa maskini ya Mungu pale nikakurukia. Ai, kumbe maskini ya Mungu nimerukia matatizo. Yaani mimi mtu akiniambia usijakutana na uchungu na mng'ata. Ni uchungu nilokuwa nao hapa.
Wewe mwanangu, yaani unang'atwa na chizi hivyo alafu bado hujamkamata. Yaani kakupiga jino kama hilo, yaani unahakikisha unamtia kitasa, ni mwenyewe anazima. Yaani muone eti analia. Wewe si uliona mimi nakuektia pale nilipokatwa na majani yale.
Yaani unaona jino kama hilo hapo? Yaani unahakikisha naye mwenyewe ni kazima. Wewe unadhani mimi niko navumilia vingi, muda mwingine niko namtia vitasa yule. Meno kama hayo nishalumwa sana mwenzio. Wewe unachukulia poa kukaa na chizi, unaona kazi nyepesi. Yaani mimi ungenipa ile kazi ya kwenda kupiga jembe mara 100 ningeshukuru kuliko hiyo kazi ambayo ulikopo umenipa wewe.
Hapo wewe hili utakuwa umelipanga, tunaonekana tuna macho yako ajabu ajabu hayo. Sitaki bwana ukorofi na wewe bwana. Wewe hili mmelipanga nyinyi, inaonekana tangu asubuhi leo mmenipania. Sikiliza nikwambie kitu kimoja bwana, usinichanganye na akili zako hapa. Wewe kwa kidonda gani ulichoumia wewe hapo mpaka uje kushindana na mimi? Mimi kwanza nimekutana na matukio mazito. Kwanza nimeng'atwa. Lakini sio kung'atwa, nimeng'atwa na chizi. Chizi ndo aloning'ata mimi. Utafananisha na wewe uliochanjwa na kijani sijui hapo ukawa unaunyaunya tu pale unanyekanyeka kama wewe vipi? Sikiliza bwana, nikwambie kitu kimoja. Masuala yako ajabu ajabu sitaki. Sitaki bwana ukorofi na wewe.
Unajua kwa nini ujue? Yule nyama siku.
Nisemaje?
Inabidi tukimkamata tunampikia nyama, maana sio kwa kukutafuna huko. Ah!
Kwa wema gani? Kwa wema gani aliofanya yeye sasa mpaka mimi nikae nimpikie nyama? Una wazimu? Kama nyama basi tumpikie kupitia mkono wako. Wewe si unajimwili, wewe unajimwili, minyama unayo kibao. Naleta mambo yako ajabu ajabu hapa, tumpikie nyama kwa wema gani aliofanya yeye? Wewe una wazimu. Unajua thamani ya damu yangu au unaongea tu? Wewe unajua au unaongea? Wewe mpumbavu nini?
Unajua habari za kuongea ongea unataja nyama zangu. Nyama zangu wewe zimekuhusu nini? Oa wewe ungeng'atwa na nguruwe ingekuwaje? Yaani unalia eti mtoto wa kiume. Sasa wewe ndo mtoto wa kiume sasa. Kwa kulialia kama yuko mimi nililia mwenzio.
Wewe vyovyote na iwe tu, kwa sababu wewe ndio leo hataka haya yote. Sasa mimi hapa mimi nimefanya nini? Kosa langu mimi nini? Mimi tangu asubuhi nimesema nijitenge mbali na nyinyi. Nimeamka mwenyewe naenda zangu shamba, unakuja unaniletea habari kama wewe si ndio ulofelisha, wewe si ndio uliyataka mambo hayo. Sasa hivi unakuja kunilaumu naumu nini? Unajua kiasi gani cha damu ambacho mimi nimepoteza hapa?
Kwa hiyo kwenda kwako shamba kumbe unajitengaga na sisi. Kwa hiyo unanitegea mimi peke yangu, si ndio? Kibaba kinalia.
Au usinicheke. Usinicheke ujue. Usinizingue hata kidogo mwanangu. Mimi tutakuja kuzinguana. Kwa sababu vitu ambavyo unavifanya wewe siku hizi sikuelewi kabisa, sijui umejiunga na Freemasoni, sijui. Maana kama naona kabisa unanitoa tu. Wewe vipi? Alafu sitaki mambo yako ajabu ajabu, nimekwambia hivyo. Wewe mbwa nini?
Alafu ujue ndo unampeperusha ule chizi ule yani kwa makelele makelele yako. Hivyo unaweza kwenda kusaka nguruwe. Maana mkienda kusaka nguruwe wewe mbwa wenyewe tu ana shati. Yaani anafunga mdomo wake yani. Kimya kimya. Sasa wewe tunamsaka mtu makelele njia mzima.
Mimi mbwa.
Kwani una tofauti gani na mbwa?
Eti mimi mbwa. We mwehu. We mwehu. Takuja kuzinguana ujue. Silete mambo yako ya lofalofa. We fala nini?
Ni fala.
We mwehu nini?
Nikuonyeshe uwe wangu sasa.
Ndio, lakini sio kipile.
Nyanyuka, beba viatu vyako, twende. Wewe umeumia mkono. Mimi mwenyewe ningeumia mkono yani ningeshatoka nduki kitambo tu. Mimi niliumia mguu na nikakaza kweli, tumeenda wote, anyanyuka.
Hivi kwa kidonda gani ambacho nataka kukifananisha na tukio nililokutana nalo mimi? Wewe hivi wewe ulikuwepo wewe? Na mimi nina uhakika kama ndo mimi ndo ningekuwa wewe. Hichi nilichokutana nacho mimi sijui kama tungeendelea na maisha mengine. Wewe unapenda kunyekanyeka. Mimi hapa nimejikaza kama mtoto wa kiume. Kwanza nimekushinda na vingi. Mimi wewe vipi?
Kumbe wewe mtoto wa kiume. Wewe kumbe mtoto wa kiume.
Nenda bwana, usiniletee habari zako hizo. Wewe vipi?
Twende tukamsake chizi wako.
Chizi wewe mwenyewe chizi wangu. Pumbavu.
Nini kwani? Ha? Tulia.
Tulia.
Tulia kama ulivyo. Mmepanga dili huko alafu unaanza kuleta mambo yako ajabu ajabu. Kumbe wewe ulikuwa unajua kunisumbua sumbua kote huko unanisumbua kwa sababu gani? Kumbe kitu kidogo tu unajua kabisa kama mtu umekuja umelilaza hapa basi ndo mambo mengine yaendelee. Mnataka kunisumbua mimi, mnaniharibia ratiba zangu.
Afu mimi ningekuwa najua mimi mpaka sasa hivi sijalo, nadhani mimi napenda. Ona nichukulia mimi kwamba ile huu mimi nilitaka nani huu atoroke, si ndio?
Oa, usinizungue ujue. Na wewe tulia hapo, nitakukanyaga makofi. Nitakupiga mifuti hii, migoti yangu inauma mimi. Pumbavu.
Ngoja akutie tena meno mengine, wewe mchekee chekee tu.
Sitaki kucheka na mbuzi. Wewe ndio ulikuwa mimi bado naendelea kukulaumu.
Sikiliza wewe.
Nini?
Usipigizane kelele hapa, tutafute mkamba kamba au tumtie kamba kwanza. Asivyo hata tusumbua. Wewe unajua jinsi ya kukaa nayo. Oa wewe.
Nitamuumiza, nitamuumiza. Au nilipe mimi meno yangu yale. Nitaling'ata hili. Mnanitafutia sababu tu ya kunipeleka jela. Fanya haraka na utafute ambayo ipo imara kweli.
Tukitoka hapa pale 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 tutaenda kukata mkamba kamba kwanza.
Fanya hivyo basi. Na ukaa vizuri kwa kuwa umechagua kunipa mimi nikae huko kichwani anilume meno vizuri.
Wa. Tulia.
Kumbe hey! Tulia. Mbona naleta meno?
Jikaze bana.
Mbona naleta meno? Ugomvi wa meno sitaki. Nakujua triki zako. Sitaki kufanya makosa.
Sikiliza basi.
Nifanyaje?
Sikia, sikia. Njoo mshike huku.
Ndio mwai sasa huku wewe mwai. Mwai huku. Asante. Tulia, leta mapata.
Wa wewe, wewe, wewe.
Kudade. Anatoa kijasho huyu. Sembamba tu maskini ya Mungu lakini kina nguvu. Kakuluma.
Jasho yake linanuka.
Kausha wewe vumilia tu hivyo hivyo kimasomo.
Kirudi ukamwogeshe.
Nani? Kwa vipi kwa kazi mlo? Sasa usione nacheka hapa mpumbavu nini? Mfunge haraka tuondoke. Namtamani huyu na si nimpe chembe za mbavu huyu.
Oa wewe tulia.
Fanya haraka bwana na wewe asija kagaili.
Oa wewe, tusipelekeshane kama hivyo.
Si nataka. Maana kulitafuta mwana kulipata. Jamani watu wewe.
Alafu tukitoka pale ukakate mkamba kamba, maana hii anakata muda wote hii.
Hilo halina shida.
Oa wewe. Takutia kitasa, mimi sio kama yule uliyomng'ata meno. Mnajuaga vitasa vyangu vi.
Na mind huyu.
Na mind una machungwa.
Fanya haraka basi tuondoke naye.
Oa wewe, tusipelekeshane.
Fanya haraka. Mkaze kweli kweli. Wewe unalia nitakuzibua bomba mkofi. Takupa mkerubu wewe.
Mng'ate tu yule mpaka akununulie nyama.
Unaona anakusikiliza. Wewe mpumbavu eh. Fanya haraka. Eti nakwambia wewe. La kumbe fanya haraka. Kumbe wewe. Fanya haraka basi tuondoke. Kudadeki. Wewe vipi? Sasa mbebe.
Wewe huwezi kumbeba.
Mbebe bwana, mambo gani hayo? Unanitafutia sababu? Mbebe bwana, mimi naumwa hapa.
Tulia wewe. Ah.
Sasa jamani, kama bado nini tena mbebe?
Oya.
Mbebe jikaze. Inuka pumbavu.
Nyanyua.
Jamani. Wewe simama bwana, situchanganye, nitakuzika hapa. Mbebe basi. Mbebe. Twende. Pumbavu. Twende. Naona wapi?
Yote hayo umeyataka wewe hapa.
Oa, oa, oa. Hizo itikadi zako nazoletea ujue sizo.
Sio itikadi gani mimi nakuletea sizo sasa zimefanyaje fanyaje? Unaona sasa. Wewe unajua muda tuliopoteza? Unajua muda gani tumeupoteza kumtafuta kiumbe kama hichi?
Amepatikana hajapatikana? Oa. Sasa huwa anaelekea wapi?
Sasa ndo maswali gani ambayo unaniuliza? Huyu hapa natakiwa tumpeleke stendi moja kwa moja tu basi. Maswala ya kwenda nyumbani hayo sio kweli. Wewe kazi ishakushinda ya ulinzi bwana. Wewe twenda nini? Stendi pale mwenyewe akifika mchukue mpeleke mjini kwenye matibabu.
Uko stendi ushawasiliana na mwenyewe. Sio nafika stendi mimi naenda kwa mlinzi. Mimi kazi yangu hapa nishamaliza ujue. Nishamkamata huo mwenyewe unaona, afu mzigo unavyoona zaidi ya kilo 200.
Sasa mimi nimempigia simu saa ngapi? Eh? Tangu asubuhi tunafanya kazi ya kuzurura tu kijiji kizima. Tunamtafuta huyo. Eh? Haya, mimi simu nimepiga saa ngapi? Eh? Wewe twende mpaka pale kituoni, tunakaa pale, masiano tunafanya hapo hapo, chochote itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Lakini sio masuala ya kuniuliza mimi umefanya naye mawasiliano. Mawasiliano ya nini sasa? Huyu anaenda stendi kwa sababu masuala ya kwenda nyumbani sio kweli. Wewe kazi ya ulinzi imekushinda wakati ndo professional yako. Mimi nataka kutupotezea muda tena hapa. Mimi leo siku nzima sijafanya kazi, ndo nafanya kazi ya kuzurura kumtafuta tu kiumbe kama hicho, eh? Mambo gani sasa unaniletea? Twende stendi bwana.
Sasa babu, mbona taarabu zimekuwa nyingi? Kama tunaenda tunaenda tu. Ila nishakwambia, umemuona huyo? Tukifika pale stendi, mimi nikimweka chini kama mzigo wa kuni mzee wangu, wewe ndio utaujua. Mimi tena sihangaiki naye.
Mimi bwana, swala la ulinzi mimi siliwezi. Mimi nikwambie tu ukweli kwa sababu mimi unasemaje?
Oa, sikiliza kwa.
Kubali. Oa.
Oa, mimi nitamwachia tena.
Umwache vipi? Umwache vipi jamani? Kazi tulioifanya wewe unaiona ndogo. Ah, sasa umwache vipi sasa? Umwache vipi? Kwa hiyo tunafanyaje?
Oa, nawe tulia kwanza.
Oa, kwanzi baba. Tulia.
Sikiliza, sikiliza, nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Mimi ya huyu.
Wewe hapo namtia begani.
Ah, nasema.
Tunaenda stendi pale. Wakati tupo njiani fanya mawasiliano na mwenyewe. Nikifika stendi mimi naubwaga au kama mzigo wa kuni. Habari ya kuwa tena ulinzi mimi siutaki.
Unajifanya unakaza mwenyewe.
Mimi nimemaliza.
Hiyo yote kwa sababu ya uchungu ulionao wa makosa uliyofanya hayo. Pumbavu. Twende huko. Anaambia mimi maswala yananiliwa.